Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mheshimiwa Rais, leo siwezi kusema mengi kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa mazingira ambayo nimepata uteuzi huu. Ulinipa kazi ambazo kwa ratiba zingeweza kuchukua mpaka mwezi mzima wa tatu, na tukaagana, na ilikuwa niondoke ama kesho au kesho kutwa kwenda kuanza kufanya kazi ambazo umenielekeza ndani ya chama. Jana jioni niko nasoma mafaili yangu, napata taarifa kupitia kwenye mitandao kwamba umeniteua. Mshtuko huo hauniwezeshi niseme mengi. Bado natafakari sana. Nitafanya nini, nitafanya vipi kukidhi matarajio yako kwa imani ulionipa kwa mfululizo. Niwaombe Watanzania wote mniombee niweze kukidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi ya kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kama kiapo kilivyonitaka. Lakini sababu ya pili ni mila, maadili, miko ya kazi hii mpya. Upande mmoja balozi, upande mwingine katibu mkuu kiongozi. Kwa mila, desturi, maadili, miko na utamaduni wa kazi hizi, si kazi za maneno, ni kazi za kusikiliza, ni kazi za kujifunza, ni kazi za kuchambua, ni kazi za kuamua na kutenda. Kwa hiyo leo ni Magufuli ya maneno umeyaweka Magufuli kabisa. Wale waliotegemea kwamba nitazungumza tena, kwa kweli nitazungumza kwa tahadhari na kwa umakini, kwa sababu kiapo mmekisikia. Ni katiba, ni sheria, ni taratibu, ni mila, ni desturi. Na kuahidi Mheshimiwa Rais, sitakuangusha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.